Even as President Kenyatta took his oath of office, NASA leader Raila Odinga also officially declared that he will be sworn in as president on December 12th, using Chapter 1 of the Constitution, which states that the sovereign power belongs to the people. Raila addressed supporters at Jacaranda Soweto roundabout after being blocked from holding prayers or the prayer rally at Jacaranda grounds. Duncan Khaemba was on his trail before police disrupted the NASA rally.
After hours of running battles between NASA supporters and the police, Raila Odinga, Musalia Mudavadi and Moses Wetangula, accompanied by a team of NASA leaders, tried to force their way to Jacaranda grounds. However, it is along Manyanja Road in Eastlands area when their push came to an end. It's at this juncture that an inflated Raila Odinga, for the first time, dropped his massive declaration.
Tuliambia nyinyi ya kwamba wakiapisha, si tulisema namna hiyo, namna hiyo. Nataka muelewe kwa makini kabisa. Nyinyi mnajua Raila Odinga si muoga. Nafikiri mimi naweza kuwa muoga? Naweza kuwa muoga? Sawa. Yale tunataka kufanya, maana yake unajua kuna kuapishwa na kuapishwa. Hapa Uganda, bwana naita Bwana Besigye aliapishwa kama rais, hakuapishwa? Sio. Wiki jana kule Zimbabwe Bwana Mnangagwa aliapishwa, hakuapishwa? Basi tutaapisha. Hiyo tumechukua kwa sababu ile Agosti 8 mahakama ilisema imeweka kando, lakini tutafanya njia ya kurudisha hiyo ndani iwe kwa katiba, na tunaapishwa, tunaingia Ikulu. Sawa sawa. Wangapi wanaunga mkono?
Addressing his supporters who had battled and defied police the entire morning to listen to him, Odinga said it is not going to be business as usual for President Uhuru Kenyatta in the next few days.
3,500,000 peke yake walipiga Uhuru kura. 17%, 83% wa Kenya walisusia, sio? Kwa hivyo hiyo uchaguzi wa tarehe 26 Oktoba ni bandia, hatutambui, hatutambui. Kwa hivyo hatua ya kwanza tunasema Uhuru Kenyatta sio rais wa Kenya.
He claims it is NASA which defeated Jubilee in August before what he calls the manipulation of election results. He says his swearing-in will be based on the August 8th election.
Mahakama ikasema IEBC irudie uchaguzi kulingana na katiba na sheria, sio? Wakatangaza tarehe 26 Oktoba, tukawaambia fanyeni hii na hii na hii, wakakataa, sio? Baadaye sisi tukajiondoa, maanake tulikuwa tunajua hiyo ni mchuano wa bandia, sio?
Odinga says his inauguration will be like that of new Zimbabwe leader who was installed president courtesy of a soft military coup.
Nyinyi mnajua Raila Odinga si muoga. Nafikiri mimi naweza kuwa muoga? Naweza kuwa muoga? Kutakuwa na hatua ya kuchukuliwa, kutakuwa na hatua ya kuchukuliwa ambao mtaelezwa kirasmi vile wananchi wenyewe wataamua hiyo. Sawa sawa.
However, the rally was scuttled when police lobbed tear gas at the crowd as Odinga invited his co-principal Musalia Mudavadi to address.
Chaos between NASA leaders and police who sealed off the entry to Jacaranda grounds started at 8 in the morning. Clashes that left several people injured, with some unconfirmed reports indicating that at least 2 people were shot dead. NASA had indicated and notified the police be holding a memorial service for all their supporters who have been killed in presidential election-related fracas. A gathering that Nairobi County Police Commander Japheth Koome had termed as illegal from the onset. Despite scuttling what would have been NASA's memorial service for their supporters at the Jacaranda grounds, Raila Odinga, Musalia Mudavadi and Moses Wetangula forcefully led their supporters in addressing a rally in this part of Eastlands, with Raila Odinga declaring that come what may, he will be definitely be sworn in as people's president on 12th December 2017. Duncan Khaemba, KTN News.